Tusalie kwenye masuala ya siasa ambapo Rais William Ruto amefutilia mbali madai kuwa anatumia ujanja kufunika mapungufu yanayoandama serikali yake. Ruto ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la Jesus Winners Ministry eneo la Roysambu amedokeza kuwa baadhi ya changamoto zinazokumba serikali ni miongoni mwa njama zinazolenga kuhujumu utawala wake na utekelezaji wa ahadi za maendeleo alizotoa kwa Wakenya. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Cunning Ruto, kichwa cha habari kwenye gazeti la Jumapili la The Standard, likiangazia hulka ya Rais William Ruto kujitia hamnazo kwa changamoto zinazokumba nchi
Sema neno la Mungu.
na badala yake kutoa hoja mbadala kuwapumbaza Wakenya limezua tumbo joto, Rais William Ruto akijitokeza bayana kuangazia madai hayo.
Gazeti ya leo wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu, sio ujanja. Ati kwa sababu nimeruka mtego hii, nikaruka mtego ile, nikaruka mtego ile, wakasema ati mimi ni mjanja. Hapana.
Hata hivyo, licha ya changamoto zinazoandama serikali kutoka kwenye sakata ya afya, elimu hadi uchumi, Rais Ruto ana mtizamo kuwa nyingi ya changamoto hizo ni njama za kuhujumu azma yake uongozini.
Kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi. Kwanza mimi, mitego mingi. Asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Nafanya ile Ibrahimu alifanya, alimwamini Mungu hata kama mambo yalikuwa magumu namna gani, alizidi na kumwamini Mungu. And I am telling them, it is not what you are saying, it is God's favor upon our nation.
Rais pia alizamia suala la mgogoro kati ya kampuni ya Kenya Power na kaunti ya Nairobi, ambapo serikali ya kaunti ilimwaga taka kwenye afisi za Kenya Power baada ya kampuni hiyo kukata stima kwa afisi za kaunti kufuatia deni la shilingi bilioni 3.
They did a big mistake. Mimi naomba msamaha kwa niaba yao, mambo kama hayo haitarudia tena.
It takes a courageous, strong leader to say, I'm sorry. Governor, congratulations for apologizing.
Jumatatu, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu usalama kujibu maswali kuhusu mgogoro huo. Jeff Kirui, KTN.